Zaka kwa Mkristo ni kama hirizi, hirizi ya kulinda kipato cha huyo Mkristo, huyo mfanyabiashara, huyo mkulima au huyo mfugaji. Ukikuta hauna hii hirizi ya kiroho, utajikuta unawasindikiza watu wengine kuishi duniani. Wao wanatimiza ndoto zao, wewe unabaki pale pale, hautimizi ndoto ya aina yoyote. Pambana sana kimwili, lakini usipokaa vizuri kiroho, mapambano yako hayakufikishi popote. Tuna wanawake na wanaume ambao wanafanya kazi sana, lakini matokeo ya kazi zao leo yako wapi? Yaani nikikuuliza wewe, toka umekuwa mtu mzima, tukianza kuhesabu pesa ambazo zimewahi kupita kwenye mikono yako, tutagundua kwamba ni pesa nyingi sana zimewahi kupita kwenye mikono yako, nyingi sana. Tukikuuliza ni pesa kiasi gani uliwahi kufanikiwa kuzizuia kati ya zile pesa zilizopita kwenye mikono yako? Yaani leo tukifanya mahesabu ya pesa ambazo zimepita kwenye mikono yako, tutakuta ni mabilioni ya pesa. Lakini leo maisha yako hayana chochote. Kwa nini? Umekuwa kama mfereji. Yaani wewe ni kituo kama cha mwendokasi tu. Pesa zinapita kwako zinaenda kwingine. Kwa nini haukuweza kumzuia yule anayekula jasho lako? Na kwa nini haukuweza kumzuia yule anayekula jasho lako? Ni kwa sababu haukuwa na uhusiano mzuri na yule anayekupa hicho unachokitafuta kwenye maisha ya kwako. Kuna watu huwa wanafikiri kwamba anatafuta kwa juhudi zake, na hao watu Mungu ameamua kuwaacha hivyo hivyo. Sasa anajiona kwamba anaweza akatafuta akapata, hahitaji Mungu. Lakini angalia kule upande wa pili, yanatoa masadaka ya makafara mbalimbali na vitu mbalimbali hivyo, yanatafuta nguvu. Wewe, tumsifu Yesu Kristo.